Kwa majina naitwa Dr. Rainfred Ernest Malekela, ni daktari wa mifugo nikitokea KilimoPro. Leo nitakuletea elimu ya uzalishaji wa Azolla na inamnufaisha vipi mfugaji. Azolla ni chakula cha mifugo ambacho wanakula mifugo yote, kuku, ng'ombe, bata, sungura, mbuzi, nguruwe na kadhalika. Azolla ni chakula ambacho kinaota juu ya maji ambayo mizizi yake huwa inaelea kwenye maji, na ili uweze kuzalisha Azolla kuna vitu vichache sana unavihitaji ili wewe uweze kuwa mzalishaji na ikakupunguzia gharama kwenye chakula chako. Mfano wa hivyo vitu ambavyo unavihitaji, unahitaji uwe una bwawa, unahitaji uwe una maji ambayo sio ya chumvi, unahitaji uwe una mbolea na unahitaji uwe na mazingira mazuri ya kuweza kuzalishia hiyo Azolla. Kuna aina sita za Azolla, na katika aina sita za Azolla, aina moja tu ambayo inamnufaisha mfugaji, ambao tunasema ndo inakuwa ina faida kwenye mifugo, ndio ambayo ina protein source nyingi, minerals na vitamin, ambapo hiyo aina inaitwa Azolla pinata. Ila Azolla nyingine zote hizo aina tano zilizobaki hazina faida zozote, ambazo japo hizo tano zilizobaki nne zinakuwa zina rangi ya kijani, moja ina rangi nyekundu ambayo ni Azolla filiculoides. Kwa hiyo Azolla ambayo ina faida ni moja. Kwa hiyo kama mtu akatokea akasema na Azolla, kwa hiyo lazima uiangalie hiyo Azolla pinata ipoje na inanufaisha vipi. KilimoPro sisi tuna Azolla pinata. Kuna aina mbili za mabwawa ya Azolla. Kuna bwawa ambalo linadumu muda mrefu na kuna bwawa ambalo linadumu muda mfupi. Tukimzungumzia bwawa ambalo linadumu muda mrefu ni lile bwawa ambalo utalijengea kwa tofali, simenti na zege. Utatengeneza bwawa ambalo utapiga ndani plasta ambayo utaiwekea waterproof ili ukiweka maji yasipotee. Hilo ni bwawa ambalo litadumu muda mrefu. Bwawa aina ya pili ya bwawa ni bwawa ambalo litadumu muda mfupi ambao wanasema ni temporary pond. Sasa hilo bwawa lenyewe huwa unaweza ukatengeneza kwa kutumia nylons au sehemu ambayo ina chemchemu ya maji ukaichimbia pond, then ukaweka mahitaji yote yanahitaji ili uweze kuzalisha nini? Azolla, ambapo muda kama wa kiangazi ukifika hilo bwawa litaweza kupoteza maji. Kwa hiyo tunasema la muda mfupi, au ukitumia zile nylons kwa sababu zina uwezo wa kuchanika, kwa hiyo kuna muda utahitaji ulipee, ndio maana tunasema ni bwawa la muda mfupi. Ila yote yanaweza kukufanyia uzalishaji wa Azolla ukawa mzuri. Kabla hujapanda Azolla, vitu vya kuzingatia ni vitatu. Cha kwanza, aina ya mifugo yako. Cha pili, idadi ya mifugo yako, na cha tatu, mazingira ya sehemu ambayo unahitaji uzalishe Azolla. Aina ya kwanza, aina ya mifugo. Kwenye swala la aina ya mifugo, mfano ukiwa una wanyama ambao wana matumbo manne, tukizungumzia ng'ombe, mbuzi au kondoo, Azolla yeye anakuwa anaitumia kama concentrate. Baada ya kutoka malishoni, muda unaokuwa unampa pumba, unaweza kao unamchanganyia na Azolla. Hapo tunasema hiyo ni aina ya kwanza ya mifugo. Aina ya pili, lazima uangalie mfano hawa kuku jamii ya ndege, kuku tunazungumzia bata, wale wote Azolla wanaitumia kama chakula. Kwa hiyo jinsi utakavyotengeneza bwawa kwa ajili ya kulisha kuku hayatafanana na mabwawa kwa ajili ya kulisha ng'ombe, kwa sababu ng'ombe hatatumia Azolla kwa kiwango kikubwa, labda kama unao wengi, kuliko kuku, kwa sababu kuku anaweza kutumia Azolla kama chakula au nguruwe atatumia Azolla kama chakula.
Namna ya kupanda Azolla. Azolla unaipanda kwa kufikicha. Baada ya kuweka mahitaji yake yote tayari kwenye bwawa, na maanisha ukishalitengeneza bwawa utaweka maji. Then utakuja utaweka maji, yanawekwa kwa kiwango maalum. Then unakuja unaweka mbolea kwa kiwango maalum. Alafu hilo bwawa linatakiwa liwe lina shaded net au utaweka kivuli cha aina chochote kwa kiwango, utaweka kwa kuzuia mwanga wa jua kwa kiasi, asilimia almost inakuwa 70 hadi 50. Kwa hiyo Azolla utakapokuja kuipanda, unaipanda kwa kufikicha. Unakuwa unafikicha, haukazi mikono. Ndio jinsi unavyopanda kuzunguka kwenye bwawa. Baada ya kupanda kiasi cha Azolla kwa kiwango maalum kwenye bwawa, inachukua muda wa siku 3 kuweza kuanza kuvuna kama bwawa ni kubwa. Ila kama bwawa ni dogo itakuchukua siku 7 hadi 8 kuweza kuanza kuvuna Azolla. Kwa hiyo utaona ni namna gani Azolla ina protein source kwa wingi, ila inachukua muda mfupi sana kuweza kuanza kuzalisha kuliko aina nyingine za chakula. Azolla ina protein source nyingi, minerals na vitamin. Ukiachana na hivyo, ile sifa ya ukijani, mfano ukawalisha kuku, ukawalisha bata, inapelekea viini vya mayai yao viwe vya njano. Mfano ukawalisha wanyama ambao wanatoa maziwa, namaanisha ng'ombe, namaanisha mbuzi, nguruwe, inafanya maziwa yao yazidi kuwa bora zaidi na kutoka kwa wingi. Kwa hiyo ukiachana na kuwa na sifa ya protini na faida ya protini mwilini tunaifahamu, ila sifa nyingine kutokana na ukijani wake inapelekea kwenye product unazozitoa kwenye mifugo ziwe quality na ni nzuri. Mtu akishapanda mara ya kwanza Azolla, akipewa management nzuri, ana uwezo wa kuzalisha Azolla siku by siku. So kwamba akishapata mbegu akapanda Azolla ndio ikiisha anatakiwa kurudi tena kwa aliyemuuzia, hapana. Ni kama ukimanage vizuri unaweza ukaizalisha siku by siku hiyo Azolla yako. Baada ya kuweza kuizalisha Azolla mtu anafuga kila anavuna kwa namna yoyote ile. Ila njia nzuri ya uvunaji wa Azolla, unaweza kuchukua chombo ambacho usiweze kulichafua bwawa. Kwa hiyo utaikusanya pamoja, utaiweka kwenye ndoo. Baada ya hapo lazima uioshe kwa sababu ulishatumia mbolea. Huenda kukawa kuna virus kama ukitumia samadi, kwa hiyo tunasema kuna virus ambao wanaweza ka transfer. Kwa hiyo lazima uioshe kwanza, then uianike kwenye kivuli. Kisha unaweza ukawapa vile vile ilivyokuwa mbichi au ukaikausha sehemu ambayo haina mwanga wa jua sana, then ukaiweka kwa matumizi ya baadaye, kwa sababu minerals na vitamin hazitapotea. Ningependa Tanzania nzima na nje ya nchi waweze kujivunia kwanza vyakula vya asili, kwa sababu Azolla ni chakula cha asili kabisa. Kwa hiyo waweze kujivunia, wengi watumie kuzalisha, kupunguza gharama ya chakula kwenye mifugo yao, kwa sababu Azolla ina sifa ya kukua kwa haraka sana na nina protein source. Tukiangalia vyakula vingine vina protein source nzuri, ila muda wa kuweza kuzalisha unatofautiana na Azolla. Watu wanasema uzalishaji ni gharama, ila siku zote ukitaka kufanya kitu kizuri upate matokeo mazuri lazima utumie gharama. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye Azolla sidhani kama kuna gharama kubwa sana, na unatumia vitu vya asili uweze kupunguza gharama ya chakula kwenye mifugo yako. Ukiachana na Azolla kuna vitu vingi ambavyo hutumii gharama kubwa, ila una uwezo wa kupunguza gharama ya chakula kwenye mifugo yako na unatumia kwa asili kabisa. Karibuni sana KilimoPro. Mtu yote akihitaji Azolla, kwanza kama yupo karibu na mkoa wetu wa Morogoro anakaribishwa. Anakaribishwa shambani, tutamfanyia package, ataondoka nayo na kupewa elimu. Au kama uko mkoani au uko nje ya nchi, huwa tunatuma kwa uaminifu mkubwa kwa njia ya mabasi. Tukishatuma tunakatia tiketi, then utatuma details zako tunakutumia. Au kuna wengine yuko mbali ila anaona uaminifu mdogo, kwa hiyo kitu tunachokifanya, we tuambie tu Morogoro nani unamfahamu, tunamkaribisha sana shambani aje apate elimu, tumkabidhi mzigo, halafu yeye akutumie wewe.